Sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja, jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana, ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu aliivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za mfanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunatakiwa tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, na kama jezi watu wanapenda Simba yao, watu wa Simba watanunua jezi yao, watavaa jezi yao, iwe vujishwa na nani na nani, wala au imevuja au haijavuja. Kwa hiyo mimi ningependa waandishi wa habari tu focus sasa hivi kwenye nguvu zetu, kusema kweli, kukemea tabia hizi za kuvujisha jezi. Ni tabia ambazo wenzetu hata ikivuja huko sijui Ulaya, Marekani, wapi ambako uchumi wao ni mkubwa na utamaduni wa kununua jezi, kuzindua jezi umeshakomaa kwa miaka 20 30, inaweza kile. Lakini kwa nchi kama Tanzania ambao ndio kwanza tunaingia kwenye hili soko, tukianza utani wa jadi wa kuvujishiana jezi, utani wa jadi wa kufanyana hujuma kwenye uchumi, tunakokwenda utakuwa sio utani wa jadi, itakuwa ni vita. Na Simba na timu zingine tunachokwenda ni kuhakikisha kwamba ushindani wetu unakuwa wa faida, unatoa ajira, unafaidisha watu na unakuza kiwango cha mpira. Tumeona jana faida za uwekezaji kwenye vilabu vyetu sasa hivi. Jana Tanzania inakwenda DRC, inacheza na timu ya DRC, na unaona Tanzania inapata sare katika mazingira ambayo unaona mpira wetu unasogea. Lakini tukianza sisi kuencourage hizi habari sijui ambao mimi nasema hazina maana za kuhujumu, za kufanyaje, mpira utapata shida. Kwa sababu imagine ukimhujumu mfanyabiashara ameweka bilioni 2, bilioni 3, akapata hasara, akaamua kuanzia mwakani aweke milioni 500, sio biashara ilipi. Anayefaidika ni nani? Watu wanakosa ajira, mpira unashuka, timu zinakuwa mbovu, hatuwezi kusajili, tunarudi kule kule tunasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu.
Huyo ni kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga akizungumza hapo baada ya jezi hizo kuvuja na hatimaye zimeanza kuuzwa na leo hii watu wamevaa wanatembea nazo mtaani. Lakini kuvuja kuna athari kibiashara. Kuna athari Priva, jezi imevuja kibiashara kuna athari.
Sidhani mimi kama kuna athari kwa sababu hizi timu zina waumini. Yaani mtu anataka jezi ya klabu yake, iwe ilivuja iwe haikuvuja, kila mtu anahitaji jezi ya klabu yake. Kwa hiyo mimi nachokiamini kwamba athari watakayoipata ni ile kwamba siri zetu zimevuja, kwamba kuna ile athari ya kihisia, feelings, kwamba nilichokuwa nakificha kimetokea.
Kimetoka kabla sijakijua.
Ni sawa tuna watu kujua mchezaji fulani anaenda kusajiliwa Simba, alafu kesho yake tukamwona kasajiliwa, itaathiri mwenendo wake uwanjani?
Kasajiliwa kweli.
Probably kwangu mimi hapana. Ingawa kuna kitu nimekigundua. Kwanza, athari na faida ya hichi ambacho kimetokea. Inaonekana kama Simba walitaka kuhakikisha jezi zinapatikana katika maeneo tofauti tofauti kwa haraka baada tu ya kutangazwa kwa jezi, kwa maana ya kesho.
Kuzindua,
Sasa wakati ziko kwenye transit, kwa maana ya kuzisafirisha, kusambaza, kumbe kwenye hayo makundi inawezekana watu wanavyosema usimwamini kila mtu.
kusambaza, ndo hapo. Ndo hapo.
Inawezekana pia kuna mwingine alikuwa katika mipango yake. Hilo la kwanza. Lakini faida yake inaondoa kwamba nyie hamwezi kuhifadhi vitu vyenu, vinaweza vikatapaka, chochote mtakachokijadili tunaweza tukakipata. Hiyo ndo athari ya kwanza. Lakini faida nayoiona kwao, hii ni siku ya tatu jezi ya Simba inajadiliwa ikiwa haijulikani ni yenyewe au si yenyewe.
Au sio wenyewe?
Tension imetengenezwa kubwa. Maanake kitakachojadiliwa sasa hivi ni jezi imevuja. Kwa hata shabiki wa Simba ambaye alikuwa hana hata huo mpango au alikuwa afuatilia hayo mambo, anavyosikia jezi iliyovuja ni ipi, atatamani kujua jezi ambayo imevuja. Kwa hiyo kwenye relevance kwenye market kibiashara ni kama ambavyo kwenye muziki watu wanasema kiki. Kuna nyimbo nyingine zina trend kwa sababu ya kiki.
Kiki ile awareness inakuwa kubwa.